Bwana, kutoka Jangwani tunaambiwa Mayele atoa masharti Yanga. Ni masharti gani hayo? Hebu twende sawa, lakini nikukumbushe hii ni Talent TV. Kaa nasi kunako mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na hapa YouTube ikiwa ni Talent TV. Sasa ni kwamba mabosi wa Yanga wana hakuna kichwa baada ya Waarabu wa RS Berkane ya Morocco waliobeba taji la kombe la shirikisho Afrika msimu huu kutuma ofa nono ili kumnyakua Fiston Mayele ambaye bado wanahitaji huduma yake, huku naye akiwapa masharti mazito ili kusalia kikosini hapo. Berkane inayonolewa na kocha wa zamani wa AS Vita ya DR Congo aliyewahi kuichezea Mayele mwenye mabao 14 na assist 3 katika ligi kuu bara. Kwa sasa Florent Ibenge inamhitaji striker huyo ili kuimarisha kikosi chao kwa msimu ujao na michuano. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimepiga story na kutuambia kuwa Mayele amewaambia uongozi ili aweze kuendelea kubaki Jangwani ni lazima aongeze mkataba na marupurupu kwenye mshahara wake wa sasa. Mayele kwa sasa ana mkataba uliosaliwa na mwaka mmoja na anasema ofa ni kweli ipo na sisi bado tunamhitaji kutokana na mafanikio aliyotupa ndani ya mwaka mmoja aliyoitumikia Yanga. Baada ya kumwambia hivyo, ameutaka uongozi umwongezee mishahara na mkataba wa mwaka mmoja ili abaki kuwa ni miwili, amebaki kuwa ni miwili tena. Lakini mchakato wa makubaliano mapya bado haujaanza. Tunasubiri mwisho wa msimu kabla ya mchezaji hajaondoka kwenda mapumziko kujiandaa na msimu mpya. Ndio hivyo taarifa zilivyosema namna hiyo bwana. Mimi sina la ziada, nikukumbushe hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV. Asante na kwaheri.